Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka leo niende nikaombe kwa ajili yako. Jambo kubwa sana, niombe kwa ajili yako. Nataka tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, nitaanza ule mstari wa 7. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe kutoka kwenye kinywa chake pale alipokutana na Musa, pale ambapo kichaka cha moto kilionekana mbele ya Musa. Alafu Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako kwa maana hapa ni mahali patakatifu. Na mara baada ya kuwa amekaa pale Musa katika kile kichaka, Mungu aliyasema maneno haya yafuatayo ambayo leo anataka kuyasema kwako na kuyafanyia kazi kwako kama alivyoyafanyia kazi kwa wana wa Israeli. Akasema hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na kuendelea. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimulizi wao, maana nayajua maumivu yao. Angalia, anajua maumivu yao, ameyaona mateso, halafu ameyajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha watu wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Angalia, Mungu anaangalia kilio cha wana wa Israeli, halafu anayaona mateso yanayoendelea katikati yao. Dhidi ya nani? Dhidi ya mtumwa, dhidi anayemtumikisha ambaye ni Misri. Halafu Mungu akiyaona hayo mateso, halafu akiangalia kilio chao, Bwana anaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Mpango wa kuwakomboa wana wa Israeli ni kitu ambacho Mungu alikuwa tayari ameshakiweka wazi kwa sababu ya kuyaona yale mateso na kilio cha wana wa Israeli. Sasa jana nilikuwa nikifanya maombi na nilivyokuwa pale katika ibada zetu za Jumatano pale Sinza, kila Jumatano tuna ibada pale Sinza, nikawa nafanya maombi na maombezi ya mtu mmoja mmoja. Halafu nikawa nikimwombea mama mmoja ambaye nilimpa maelekezo aje hapo ili tuweze kuomba pamoja. Na ndani yake kulikuwa kuna roho ya mateso. Nataka unielewe sana. Kinachozungumziwa hapa ni mateso, lakini mimi nataka niangalie roho ya mateso. Kuna roho kabisa ambayo adui huwa anaiachilia ndani ya mtu, hiyo inaitwa ni roho ya mateso. Unaweza ukawa unateseka kupitia kitu chochote kile, anaweza akaamsha kitu chochote kile. Inaweza ikawa ni mahusiano yako na ndoa yako, yakawa ni mateso yako. Shetani akaweka roho ya mateso, akayaweka roho ya mateso kwa mme wako, akaanza kukutesa kwa kitu kidogo tu. Aidha akawa mlevi, aidha akawa na maneno mabaya, lakini lengo lake ni mateso, kukutesa. Anaweza akayaweka hayo maneno au tabia kwa mke wako ambayo jumla yake ni mateso. Sasa hiyo ni roho. Anaweza akaweka mateso kupitia mawazo. Nataka unisikie vizuri sana kwa sababu leo tunaenda kushughulika na roho za mateso. Unaweza ukaona ameweka mateso kupitia mawazo. Unachokiwaza ni mateso makubwa sana. Yule mama jana nikawa nikimwombea, akaniambia kwamba kuna kitu kinatembea ndani ya roho yangu, alafu kuna mapigo ya moyo yanakuja kwa spidi sana. Alafu mara baada ya kumwombea yale mapigo ya moyo yakakaa sawa pale pale. Lakini akaniambia akasema, baba, hii kitu imenitesa sana kiasi kwamba nilikuwa nikisogelea hospitali ninaogopa, ninatetemeka kiasi kwamba nikithubutu kuingia humo pressure inakuwa iko juu sana, yani nakuwa niko hoi. Lakini ni mateso, ni adui aliweka tu roho ya mateso ya namna hiyo.
Mtu mwingine tena nikamwombea jana, akawa ananiambia, mchungaji, kuna uvimbe huko kwenye ziwa, alafu na kwenye kizazi changu pia nimeambiwa kuna uvimbe, ninateseka. Si kwamba vinauma, lakini ninateseka kwa mawazo yasiyoisha, nateseka sana. Kwa unakuta mateso yamekaa kwenye mawazo. Sasa unayaondoaje hayo mateso? Nikaweka mikono juu yake na hapo hapo uvimbe ukaondoka. Nikamwambia, hebu jibonyeze tena ziwa lako uone, je, kuna ule uvimbe? Akaniambia si uone. Ghafla nikaona uso wake, baada ya kuona ule uvimbe umepotea kwenye ziwa lake, ghafla uso wake nikaanza kuona unaanza kuingia na furaha. Nini maana yake? Roho ya mateso imeondoka, kwa sababu kupitia ule uvimbe ndio mateso yake yalipo. Akiwaza hawezi kulala. Ambia mchungaji, silali. Sio kwamba unamuuma ule uvimbe, hapana, lakini ninawaza kiasi kwamba siwezi kulala, ninakesha tu hadi asubuhi. Kwa ni mateso fulani shetani ameyaweka kupitia mawazo, kwamba akiuona ule uvimbe awaze mambo mengi, awaze kufa, aone kama hataishi tena kwa ajili ya yale mateso. Mmoja akaniambia, mchungaji, ninadaiwa, nina madeni yasiyo ya kawaida, ninadaiwa sana. Nikaomba naye, nilivyoomba naye akaja kushuhudia, akasema ya kwamba baba, huwezi amini, yule mtu aliniita akaniambia tu hilo deni mimi sitaki unilipe tena. Sasa angalia, sikuomba naye kwa ajili ya deni kuondolewa ama uwezo wa kulipa, lakini niliomba naye siku hiyo kwa sababu nilijua lile deni limekaa kama roho ya mateso ambayo lengo likumtesa. Kwa hiyo nilipomsihi Bwana nikasema, Mungu, ninaomba uondoe mateso kwa huyo mtu. Mara baada ya kusema hivyo akaenda kusamehewa deni. Ni kwa sababu ni kona ambayo shetani ameiweka kama roho ya mateso. Ninaomba sana Roho Mtakatifu leo akufungue katika haya nayoyaongea, uyaelewe katika ulimwengu wa roho. Roho za mateso, usije ukalinganisha mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa mwili na damu na nyama, ukalinganisha na system za maisha ya kawaida, ukasema haya ndio maisha yalivyo. Ukisema hivyo shetani ataendelea kukutesa. Ni lazima ujue ya kwamba kuna roho za mateso ambazo shetani anatumia system hiyo ya kawaida unayosema ni ya kawaida kukutesa. Anaweza akatumia mme wako, anaweza akatumia mke wako, anaweza akatumia bosi wako kazini, anaweza akatumia wafanyakazi wenzako, anaweza akatumia majirani zako, wakatumika tu kukutesa, wakawa wanakudharau, wanakuita majina ambayo huyapendi, wanakutungia mithali za uharibifu. Shetani anaweza akatumia hata ndugu zako kukutesa tu, imradi tu uteseke mahali fulani ambapo kupitia hapo unapokea mateso. Bwana amenipaka mafuta asubuhi ya leo kuomba na wewe, na nataka utaachilia sadaka yako ya kujitoa katika roho ya mateso. Halafu utaniambia katika message, uniambia kwamba ni mahali gani unapitia mateso. Usiandike maneno mengi, andika tu kwamba unapoachilia sadaka yako seme hii ni sadaka yangu ya kujitoa katika roho ya mateso. Hiyo sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, mtu mmoja anielewe vizuri sana, kwa nini tunafanya link, tunaunganisha sana mambo tunayoyafanyia kama operation, tunaiunganisha na sadaka. Sadaka katika ulimwengu wa roho ni instrument, ni chombo, ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu aliamua kiwe kikubwa kwa namna hiyo, kwamba kinaleta muunganiko mkubwa sana. Sasa nataka niombe na wewe siku ya leo, na nitasema kinyume na ile roho inayokutesa. Na utakaponiambia kwamba mtumishi wa Mungu, kupitia sadaka hii nataka roho ya mateso initoke, inatosha. Lakini kama mtatamani kuniambia kwamba mateso hayo ni kwa ajili ya ndoa, ni kwa ajili ya kutopata mtoto, ni kwa ajili ya kutokuolewa, ni kwa ajili, kuna watu Roho wa Bwana anataka kuwakomboa siku ya leo, na unakuta anapitia mateso. Yani kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yani nina miaka 29 tu, lakini moyo wangu unavyoumia naona kama nimeshapitiliza, siwezi kuolewa tena, kwa ninateseka sana. Huyu mtu anateseka, si kwamba miaka 29 ni mingi, lakini basi tu shetani ameamua kuweka mateso kupitia hiyo kona. Kuna mwingine anateseka kupitia hofu, yani ana hofu, hofu isiyo ya kawaida ambayo ni mateso, jumla yake ni mateso. Mtu wa namna hiyo asipogusa neno roho ya mateso, hiyo kitu haiwezi kumtoka, kwa sababu ni kitu ambayo shetani ameweka kwa ajili ya kumtesa. Ni chombo cha mateso. Shetani chombo cha mateso yake ni vyombo vingi. Anaweza akatumia hofu, Wasiwasi na mashaka. Anaweza akatumia kitu chochote hata nilivyoviainisha na hata kama sijaviainisha, lakini unaanza kupata picha ya kwamba shetani anatumia mateso kumfanya mtu akae kwenye mateso makubwa sana. Mungu akasema, wana wa Israeli akasema hivi, nimejua ya kwamba adui ametumia utumwa wenu, amemtumia Farao, ametumia Misri kuwatesa, nimeyaona mateso yenu, nami ninakuja kuwakomboa, kwa maana hakika kilio chenu nimekiona, nimekisikia, na nimekuja kuwatoa kwenye mateso. Anakiri kabisa ya kwamba ameenda kwa kusudi kabisa la kumtoa mtu kwenye mateso, na ameongea zaidi ya mara tatu. Mstari wa 7 unaongea mateso, mstari wa 8, mstari wa 9 ameongea hivyo hivyo kwa habari ya kuwatoa kwenye mateso yao. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 unakuta anasema kabisa, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Misri anawatesa. Sasa na leo kilio chako kimesikika na Bwana anaenda kukutoa kwenye hayo mateso ambayo umeteseka kwa muda mrefu. Haijalishi umeteseka kwa namna gani, wewe unajua ni mateso ya namna gani, wewe unajua ni kwa namna gani shetani amekuonea, unajua ni kwa namna gani umeteseka. Nataka leo niende nikatamke neno. Nataka leo uchukue hatua ya kusema sasa mateso basi. Nataka mtu mmoja aseme kwa kupigwa kwako Kristo mimi nilipata kupona, sihitaji mateso tena. Kwenye kona hii nimechoka, sitaki mateso tena. Na nakusisitiza sana kwa habari ya kuchukua sadaka yako, kwa sababu sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Nataka uende ukaiachilie sadaka ya kujitoa kwenye mateso. Mimi sijajua unapitia mateso gani, lakini kuna mtu mmoja ninashuhudiwa kabisa ni Mungu anaongea na yeye, Roho Bwana anasema na maisha yake. Ni kama vile anaona anaongelewa yeye. Mtu mwingine anaona kama anafunguliwa faili la maisha yake. Amekuwa na series ya mateso, likitoka teso hili linaenda teso lile. Lakini nakuhakikishia, yamkini unapitia mateso hata sasa ya kukosa pesa, unapitia mateso ya kukosa mme, ya kukosa mchumba, unapitia mateso ya manyanyaso fulani, lakini Bwana yupo leo enzini kwa ajili ya kuyatoa hayo mateso. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya somo letu la leo. Asante kwa ajili ya operation tunayoifanya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao upo katikati ya operation ya unayoifanya siku ya leo. Mtoto wako huyu amezunguka katika mlima wa mateso kwa muda mrefu sasa, yatosha. Baba, ninaomba neema yako ikamtoe katika mateso, yale mateso yaliyokaa kwenye maisha yake. Yamkini magonjwa yamekuwa ni mateso, ametishwa, hata ripoti za madaktari zinamtisha na kumtesa. Wewe ni Mungu unaenda kugeuza historia hiyo leo, unaenda kubadilisha chozi la mateso kuwa chozi la furaha. Unaenda kuondoa mateso ndani ya maisha haya, na system ya maisha haya inaenda kuwekwa huru leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka neema, natamka rehema, natamka ushindi siku ya leo. Hakutakuwa na mateso tena, hatukutakuwa na kuteseka tena, hakutakuwa na maumivu tena, hakutakuwa na kilio tena. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, unapoondoa kilio cha mtoto wako huyu na kumtenga na roho ya mateso, na unapoiangalia sadaka yake ya kutoka katika roho za mateso, ile sadaka ipige kelele kwenye kiti chako cha enzi. Ninaomba Roho wa Bwana, sadaka yake hii kanene yaliyo mema, sadaka yake ikaweke ukumbusho. Umesema humtegemeza mtu kutoka patakatifu pako. Unapozikumbuka sadaka zake na kumpa haja ya moyo wake. Mungu aliye hai, ninaomba unapoachilia msaada kutoka patakatifu, mara utakapogeuka kuangalia sadaka za mtoto wako huyu, uione sadaka ya kumtoa katika roho ya mateso. Roho Mtakatifu, uliitengeneza dunia hii. Mungu aliye hai, utengeneza dunia hii pawe ni mahali pazuri pa kuishi. Adui ameweka mateso kwa watoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, operation ya leo kumtoa mtoto wako huyu kwenye roho ya mateso ikawe ni moto ulao kinyume cha nguvu za giza, ikawe ni moto ulao katika Jina la Yesu, kwenye madhabahu zilizoachiliwa mateso, zile madhabahu zilizoachilia mateso ninazibomoa leo, ninaziangamiza leo, madhabahu zile nazibatilisha leo. Zile sadaka za kuzimu zilizotolewa ili kuleta mateso, ninazibatilisha sadaka zile kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha yale maneno yaliyonenewa katika vilinge vya kichawi kutuma mateso kwa mtoto wako huyu, ninayabatilisha yale maneno ya kichawi, ninabatilisha zile madhabahu zilizohusika kuleta mateso katika maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa maana roho za mateso zinaenda kumwachia mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, kukawe na furaha, kukawe na amani, kukawe na ushindi kinyume na roho za mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kuwa unamkomboa mtoto wako huyu, na hata tunapoenda kufanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya roho za mateso, Mungu aliye hai, ninaomba ukaonekane na kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Mungu wangu akubariki sana. Na tunaenda kuomba sasa kuanzia wakati huu. Nitakuwa naomba kwa mtu mmoja mmoja. Shika sadaka yako njema kabisa ya kutoka kabisa kwenye roho ya mateso. Vile utakavyosukumwa na Roho Mtakatifu akikwambia toa kiasi fulani kama sadaka yako, akikwambia toa hiki iwe ni sadaka yako, ile sauti ya Roho Mtakatifu usipingane nayo, kwa sababu ndani yake upo ukombozi wako. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaenda kuachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini ikitokea hiyo namba umeshindwa kuitumia kwa mfumo huo, umeshindwa kuitumia, labda haujawa na uzoefu nao, imeshindikana kabisa, ndipo utakuja kwenye namba zile nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.